Lipo jambo ambalo linaweza kupelekea nyoyo zetu zikawa laini na tukafanya na tukahisi ile ladha ya ibada. Jambo lenyewe ni kutambua mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Wewe kama Muislamu, pindi utakapotambua mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe, utahisi kitu gani? Lakini wapo watu ambao kwa kutambua mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa wanalia katika swala. Ile ni kutambua mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika mapenzi ya juu kabisa ni mapenzi ya mama kwa mwanaye. Katika moja ya vita kulikuwa na mama mmoja ambaye alipoteza mtoto wake mchanga aliyekuwa akimnyonyesha, na alikuwa akihangaika huku na kule katika kumtafuta. Alikuwa akikuta mwanamke yeyote amebeba mtoto, basi anakwenda kumnyang'anya akifikiri kwamba ni mtoto wake. Atakapokuta mtoto si wa kwake, basi anamrudisha na anaendelea kumtafuta yule mwanaye. Ile hali ikawa inaendelea hivyo hivyo, lakini wakati haya yote yanatendeka, yanatokea, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pembeni na maswahaba zake wamekaa wanaangalia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza maswahaba, atarauna hadhihi almar'a, je, mnamuona huyu mwanamke? Maswahaba wale wakapay attention kuweza kumwangalia yule mama. Mara baada kidogo yule mama akawa amempata yule mwanaye. Kutokana na furaha alizokuwa nazo akaangua kilio pale pale, huku akimkumbatia mwanaye na kumnyonyesha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza tena maswahaba, atarauna hadhihi almar'at, je, mnamuona huyu mwanamke? Atwarihati waladaha fi nnar, je, anaweza kumtupa mtoto wake katika moto? Maswahaba wale wakasema, la wallahi, hata siku moja hawezi kufanya hivyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ndio hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarham bi'abdihi min almar'ati liwaladiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mapenzi kwa mja wake kulikoni huyu mama kwa mtoto wake. Kwa hivyo pindi tutakapofanya ibada zetu sisi tutambue kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi ni makubwa sana kulikoni mama anavyompenda mtoto wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa waja wake wanaosikiliza maneno na wakayafuata yaliyokuwa mazuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.